Spika, mimi nitajielekeza kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, nakumbuka serikali yetu ya awamu ya tano ilifanya zoezi moja muhimu sana na zoezi nyeti sana, zoezi la kuhakiki vyeti vya watumishi wetu. Ilikuwa ni zoezi la lazima, ilikuwa ni zoezi ambalo linatusaidia kufanya usafi kwenye sekta nzima ya utumishi wa umma. Na nakumbuka tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2018 ilitoka taarifa ya mwisho ya serikali ambayo ilituambia wafanyakazi 511,789 ambao sawasawa na asilimia 96.71 walikuwa ni wafanyakazi waliohakikiwa, lakini wafanyakazi 14,409 ambao ni sawasawa na asilimia 2.82 walikuwa ni wafanyakazi ambao walibainika wana vyeti feki, na wafanyakazi 1907 walikuwa ni wafanyakazi ambao walikuwa bado hawajapeleka uthibitisho wa vyeti vyao. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ambayo nataka niijenge hapa, pamoja na kuunga mkono zoezi la serikali la kuwatambua watumishi wenye vyeti feki na kuchukua hatua stahiki, lakini lazima tukumbuke hawa watumishi walifanya kazi ya kuitumikia nchi hii. Hata ya masuala ambayo tunajivunia leo, wao pia ni sehemu ya kazi ambayo tumeifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba kujenga hoja kupitia wizara yetu ya utumishi. Ni vizuri sasa wafanyakazi hawa tukaangalia utaratibu wa kuwapatia haki zao, kwa sababu wakati wanafanya kazi waliweza kukatwa fedha ambazo zikaenda NSSF. Leo zile fedha zimekwenda kule, zinamnufaisha nani? Lakini wamefanya kazi hawa, wengine walipitisha muda wa kisheria miaka 15, miaka 20 na kuendelea. Walistahili pia kulipwa kiinua mgongo. Kwa pamoja na serikali kuwaondoa kazini, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba serikali hii ya awamu ya sita ikaangalie jambo hili kwa jicho la huruma, ikawaangalie wananchi hawa, wananchi 14,409 ambao wana familia zinawategemea, wakaweze kupata kiinua chao mgongo, wakapata na mafao yao, na baada ya hapo tuendelee sasa kuchukua watumishi wenye sifa, maana sisi kama serikali pia tulichangia kuingiza watumishi hao kwa sababu waliingia kwa utaratibu.